Polisi, watu wote wote hii. Hii ni muda wa siasa. Stop arresting politicians. If people have different views from yours, allow them to talk. Hii mambo sijui nimesikia sijui wameshika nani pale, sijui bodyguard ya Orengo ameshikwa, sijui Gachagua ameshikwa wapi. Hapana. This country does well when we allow everyone to express their opinion and their views. We don't want where people are being arrested. Sometimes those we are arresting have nothing to say. Samoro imako ng'ato kata gima wacho maduong' maber o onge. So we want to ask our authorities. We want to ask the police commissioner, stop and let's stop arresting politicians because they hold views that we don't agree with. It is good for us and as a democracy for this country to allow everyone who is a politician or who wants to aspire to do politics to be allowed to express their views. It is disheartening to see tear gas being thrown at people in their rallies, people being stopped going into churches, people being stopped going to do meetings that they want to do. Hiyo ni mambo ya Moi ile kitambo, sio sahihi. Sahihi katiba mpya inakubali kila mtu aseme ile anataka kusema. Na kama vile niko Kenya Kwanza, ningependa kuomba serikali ambayo niko ndani, tuwache kila mtu aseme chake. Let everyone be given a chance to say what they want to say so that this country can grow well with everyone's view being taken into account. We are happy that the president recognizes Siaya as a place that he can visit many times. We want to ask those authorities in Siaya that wakati rais anakuja Siaya hapa, tungependa kuona vile rais anaenda kila mahali. Rais akienda Homa Bay, unasikia anakaa na governor wanapanga mambo yao ya county. Akienda huko Makueni, though wako opposition, I saw when the president was in Makueni, though Mutula Kilonzo wako opposition, niliona wanakaa na rais wanapanga mambo yao. Ningependa pia hapa Siaya, viongozi wa Siaya, let us separate politics from activism. Mambo ya wananchi ya maji, mambo ya wananchi ya barabara, mambo ya wananchi ya mambo ya agriculture, tu separate hiyo. I want to ask the governor for Siaya, Governor James Orengo, separate your activism from what people want. Separate your activism from what people in Siaya need. People in Siaya need seed, fertilizer, good roads, good health care. Separate that from your politics hii ya Linda Wananchi, so that people can get their services even as you do your politics. Siasa yako sio mbaya na tuseme ni mbaya, lakini piga siasa kama ushawalisha wananchi. Siasa ni mzuri kama wananchi wanapata ile walipigia kura, ndio pia upate yako ya siasa, si ndio?